Tunaweza kusema kwamba tunajifunza kitu kupitia kwa golikipa Ally Salim ambaye amesubiri ndani ya miaka mitatu na kuonekana kuwa nuru ndani ya klabu hiyo. Hii ni baada tu ya kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Golikipa huyo ameweza kuonyesha uwezo wa hali ya juu, jambo ambalo mashabiki, matawi mbalimbali pamoja na Mo Dewji wameweza kutoa zawadi kubwa kweli kweli. Amepata zawadi gani? Utakwenda kufahamu hapa. Hii ni baada tu ya kuonyesha uwezo mzuri kwenye dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Yanga. Sasa kabla hatujakwenda kutazama moja kwa moja namna ambavyo mambo yalivyo, nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Naitwa Chicharito JR, karibu tuweze kuangazia taarifa hii kiundani. Golikipa ambaye huenda mashabiki wa klabu ya Simba walikuwa hawamwamini, hapa ninamzungumzia Ally Salim. Ni kutokana na uwezo mkubwa ambao ameweza kuonyesha kwenye dabi ya Kariakoo. Uwezo huo mkubwa ambao ameweza kuonyesha kwa upande wa Ally Salim umemfanya apate zawadi kede kede, zawadi nyingi, zawadi ambazo huenda akazikumbuka kweli kweli ndani ya klabu hiyo ya Simba. Kwanza kwa upande wa Ally Salim ameweza kupata zawadi ya gari aina ya Crown ambayo imetolewa na mwekezaji wa klabu ya Simba Mo Dewji, lakini pia inasemekana tayari matawi mbalimbali ya klabu ya Simba yameweza kutoa pesa kama kufurahia kiwango cha mchezaji huyo, lakini pia inataarifiwa kwamba fedha ambazo amezipata kijana huyo Ally Salim ni zaidi ya milioni 10, hasa kutokana na namna ambavyo zilikuwa zinachangwa na mashabiki, viongozi mbalimbali, wengine viongozi wa serikali. Yani alikuwa anamwagiwa pesa tu, ya maana kwamba mpaka hizo fedha ambazo amepewa wanasema kwamba zina uwezekano wa kufikia mpaka milioni 10 na kuendelea, hasa kutokana na watu tofauti tofauti, kwa sababu Mo Dewji ametoa fedha. Matawi ya mashabiki ambayo yalikwenda pale uwanjani, uwanja wa Benjamin William Mkapa, yamempa fedha, lakini pia baadhi ya mashabiki wengine ambao sio hata wa matawi lakini wametoa fedha. Wapo viongozi ambao ni wa serikali ambao ni mashabiki wa klabu ya Simba, nao pia wametoa fedha. Hii yote ilikuwa ni furaha tu kwa upande hao wa mashabiki ambao wamefurahia uwezo wa Ally Salim. Kwa hiyo tunasema kwamba golikipa Ally Salim amelamba noti, amelamba fedha. Hii ni kutokana na uwezo mkubwa ambao ameuonyesha. Na hii tunasema kwamba ni kujifunza tu kwa wengine pia, kwamba kuwe na subira. Kuna wakati kama Mungu amekuandikia siku fulani, basi inatokea, na ndicho ambacho kwa Ally Salim kimetokea.